Leka shira baba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haraka. Ninaamuru sasa miguu iliyolemaa itiwe nguvu ianze kutembea. Kwa nguvu ya ajabu, kwa nguvu ya kutisha, supernatural power. Kwa jina la Yesu Kristo, aliyepinda anyooke ghafla, mguu mfupi unyooke ghafla uongezeke kwa jina la Yesu. Shenteri koria mama sara baba, shiri koria mama sakaraba. Chukua hatua imani sasa. Chukua hatua imani sasa. Kiri kwa kinywa chako. Sema nimepona. Sema nimefunguka. Sema nimefanikiwa. Piga kelele sasa kila mmoja. Anza kumshukuru Bwana. Nguvu ya Mungu inatembea. Vilema wanatembea. Vipofu wanaona. Kwa jina la Yesu, nyanyuka utembee. Yesu anasema nyanyuka utembee. Yesu anakuambia umepona. Roho Mtakatifu anasema umepona. Hebu mpige Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Yesu anakuambia tembea kilema. Kilema tembea. Mwenye ukimwi amepona. Mwenye kansa amefunguka. Mwambie Bwana Yesu asante. Kipofu ameona tayari. Ongeza makofi ndugu zangu. Lima soyo keyboard. Lisandara baba shiri koria. Toa ushuhuda mara moja.
Mtu wa Mungu nabii, huyu kaka huyu amekuja kutembea na magongo. Amesema ndani ya mwaka huu alipata shida kwenye miguu yake.
Ndio.
Alikandamizwa na lichuma.
Shantaraba. Toa ushuhuda ndugu.
Lichuma lilimkandamiza huyu ndugu, anasema akashindwa kabisa kutembea, akawa anasaidiwa na haya magongo.
Ndio. Ndio.
Lakini leo kwa mara ya kwanza ameanza kutembea bila magongo, kutoka kule ndani kule nyuma kule.
Oh. Oh. Oh, mpeni jamani Yesu nipe. Leta magongo haya. Oh. Haya ni magongo alikuwa anatembelea ndugu huyu. Hebu niambie taratibu. Tembea hapa kabisa. Oh, mwaka mzima mguu ulivunjika kabisa. Waangalia watu. Waangalia watu. Hiyo ni kazi ya Yesu. Oh. Hebu tuambie ndugu, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Shida Siyute.
Unaitwa nani?
Shida Siyute.
Nini kilitokea? Nini kilitokea?
Lininyuma sefu.
Ulivunjika.
Ndiyo.
Nini imetokea sasa baada ya maombi?
Nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu.
Ndiyo.
Ulikuwa huwezi tembea bila ya magongo kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulikuwa unatembeaje? Hebu tuonyeshe ulivyokuwa unatembea. Tuonyeshe, angalia jinsi alivyokuwa anatembea. Oh, mwingine tena yule.
Mwingine huyo baba,
Oh! Oh! Oh, Yesu.
Jesus. Yes.
Oh! Oh, pako. Sema power.
huyu baba
Oh!
anatembea, alikuwa anasumbuliwa na nyonga
Oh! Oh! Oh!
miaka miwili. Huyo baba anatembea, alikuwa anasumbuliwa na nyonga.
Oh! Oh! Oh!
Oh,
Oh! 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 Sema haitarudi tena. Oh, nipe magongo tena yani ashike. Oh, Yesu yupo. Laiti ungejua.
mtu wa Mungu nabii, huyu baba ni msomi, lakini alilemaa ghafla.
Alilemaa ghafla.
Alilemaa ghafla nyonga, kaenda hospitali nyingi na nyingi, lakini hajapona. Leo ametembea bila magongo huyu mzee jamani.
Oh.
Mzee na familia yake alishindwa kila kitu.
Oh.
Leo ametembea.
Oh. Oh. Sina cha kuongeza, leta na haya magongo tena. Nguvu ya Mungu inafanya kazi ya ajabu hapa Mbeya. Sema haleluya. Watu watembelea magongo haya. Nguvu ya Mungu isionekana. Naomba utulie. Sasa ndugu wanatembea. Shika magongo yake. Shika magongo yaning'iniza juu. Tembea baba, hautakuwa kilema tena kwa jina la Yesu. Oh, tembea, tembea, tembea sasa. Huyo. Ah! Hallelujah.
Yeah.
Wanapongezana. Hallelujah.
Nabii, nabii, nabii. Shetani amepigwa magoli 12.
Yes.
Shetani amepigwa magoli 12. Nabii, nabii.
Amen.
Shetani amepigwa magoli 12 leo.
Hallelujah.
Mama alikuwa atembea miaka 5.
Miaka 5.
Leo ametembea. Ndugu zako wanashangaa.
Oh! Wanashangaa.
Kama yule kipofu alipoona, kama yule bubu, Aliposema watu walishangaa, mama anatembea miaka 5.
Huyo tembea, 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 tembea.
Huyo hapa ndugu yake analia. Ndugu yake analia kudhihirisha amepona.
Sema haleluya. Sema Yesu ni wa ajabu. Haleluya. Haleluya. Sema power. Sema power. Power. Unajua, laiti ungejua jioni ya leo yupo Yesu hapa, kwa macho haonekani, ungechangamka leo. Sema amina. Hem, niambie, naomba uniangalie. Huyu ni ndugu yako, ni rafiki yako, unamjua eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini kimetokea?
Alikuwa amepooza, hawezi kabisa kutembea peke
Alikuwa amepooza, hawezi kutembea kwa muda gani?
yake bila kumshikilia kwa muda wa miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Wewe ni shahidi,
Ndio, nilipokuja hapa jana nilishuhudia Mtakatifu akanisukuma ili nikamchukue.
ukamchukue.
Ndio, ndio maana mimi naitwa Tusubiri.
Unaitwa nani? Na huyu mama anaitwa nani? Analia machozi. Eti unaitwa nani? Unaitwa nani jina lako? Eh? Rosi. Ulikuwa huwezi kutembea Rosi? Kwa sauti? Ulikuwa huwezi kutembea? Wanashindwa hata kueleza jamani.
Naitwa Venansi Masua.
Ni mwenyeji wa wapi hapa Mbeya?
Kwa hapa Mbeya natokea Tukuyu, sehemu fulani naitwa Ruangwa.
Ndio. Venance, ulikuwa na shida gani kabla kuja hapa? Shida yako hasa ilikuwa ni nini?
Kabla ya kuja hapa, shida yangu ni matatizo niliyokuwa nayo kwa muda wa miaka 2 ya nyonga.
Ndio, kwa hiyo ulikuwa na shida ya nyonga kwa muda wa miaka 2.
Ndiyo. Nimekuwa na hiyo shida kwa muda wa miaka 2. Mwaka jana ilipokuwa hali imezidi sana, ndo nilianza kuhudhuria hospitali, na kwa hatua ya kwanza nilifika hadi hospitali ya rufaa hapa Mbeya, wakanilaza, na baada ya kunipiga x-ray ikaonekana mifupa yangu ya nyonga imesagika. Kwa hiyo wakawa wamenipa referral letter ya kwenda Muhimbili kwamba wakakubadilishie nini vile viungo. Kweli nilivyofika kule Muhimbili, kwa zile gharama za Muhimbili zilikuwa ni kubwa ambazo kwa uwezo wangu sikuweza kuafford. Maana alisema kuna aina mbili ya zile viungo ambavyo wangeweza wakavibadilisha. Ya kwanza ilikuwa na gharama ya 9,700,000, alafu ya kawaida ambao walisema ingeweza ikiharibika hiyo basi ilikuwa haiwezi ikatengenezeka tena, ilikuwa gharama yake ni 5,500,000. Sasa kwa gharama hizo, kwa hali yangu kwa kweli nisingeweza kuzimudu. Kwa hiyo basi nikaamua kutafuta alternative nyingine.
Kwa hiyo baada ya madaktari kusema sasa kwamba gharama una shida ya nyonga na ili uweze kupona unatakiwa ufanyiwe upasuaji Muhimbili, na gharama zake sasa wakwambia ni shilingi milioni 9 kwa milioni 5. Ndio, baada ya hapo sasa ikawaje?
Baada ya hapo, kwa vile hizo gharama zilikuwa kubwa, niliamua tu kwanza kutulia, nikawa nawasiliana na mwajiri wangu. Baada kwenye mwezi wa 7 wa 8, mwajiri wangu akawa ameniletea milioni kama 2 hivi. Lakini sasa hizo milioni 2 nazo nisingeweza kwenda Muhimbili kwa sababu zilikuwa bado hazijafanya nini, hajafikia hata kile kiwango cha nani ndogo. Kwa hiyo nikaanza hizi tiba kwa hizi watu wa tiba mbadala hawa. Nimejaribu kutibiwa kule, lakini baadaye ndio nikapata taarifa kwamba kuna specialist mmoja wa mifupa na joints yuko Kibaha. Ana hospitali yake pale inaitwa Burere Hospital. Kwa hiyo ndio basi niliamua kuchukua hatua mwezi wa 11 kwenda pale. Na kwenda pale naye baada ya kupiga x-ray akaniambia hivyo hivyo, lakini yeye akasema badala ya kubadilisha viungo sisi tutafanya operation na kuvuta ule mfupa ambao ulikuwa umeshadumbukia baada ya kusagika ukadumbukia ndani. Basi Kwenye mwezi wa 11 hiyo ndio nilifanyiwa operation, nikalazwa kwa wiki 3 pale.
Ndio, kabla ya kufanyia operation hali yako ya kutembea ilikuwaje? Ulikuwa unaweza kutembea kawaida au ulikuwa unapata ugumu gani kutembea ikiwa bado hujafanyia operation?
Bado nilikuwa natembelea ile fimbo moja ile, kwa hiyo kabla ya operation, lakini baada ya operation ndo nikaanza kutembelea nini haya magongo. Unaona?
Kwa muda gani sasa umetembelea ya magongo?
Tangu mwezi wa 12 nilivyotolewa pale hospitali. Pale hospitali nililazwa kwa muda wa wiki 3. Unaona? Baada kutolewa pale, kwa kweli nilivyofanya zoezi kabidi wanishauri nitafute magongo ili angalau niweze kutembea. Wakiendelea kusema, wakaniambia wakati hilo nani ile kidonda walichofanyia operation kikiendelea kufanya nini, kurecover. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa kwanza nilirudi tena nikapeleka picha ile ya x-ray, wakasema ile hali inaendelea vizuri. Wakaniambia tena nirudi mwezi wa pili, ilikuwa tarehe 22. Tarehe 22 tena nirudi huko, wakaenda akanicheki, wakasema hujaacha magongo? Nikamwambia bado sijaacha. Lakini basi wakaendelea kuniandikia dawa nyingine za kuendelea kutumia kwa muda wa wiki 6, ambazo mpaka dakika hii nilikuwa naendelea nazo. Na nilivyorudi kutoka Dar es Salaam, nilivyofika sasa nyumbani, ndo nimekaa kama wiki moja tu hivi, ndo mwenzangu mke wangu akaniambia, bwana, nimesikia kwenye Star TV wametangaza kwamba Nabii Malisa anakuja nani, anakuja Mbeya. Basi tukawa tumeamua kwa pamoja kwamba basi itabidi tufike huko na tuje.
Ndio. Sasa toka umeanza kutembelea haya magongo, walivyokushauri kwamba utumie magongo ili kusudi kidonda cha operation kiendelee kuwa kina recover, ni muda gani sasa unatembelea magongo? Exactly kabisa, muda gani ambao unatumia kutembelea magongo?
Ni tangu mwezi ule wa 12, kwa naweza kusema ni miezi 4 sasa. Yaani huu ni mwezi wa 4 sasa tangu natembelea ya magongo. Kwa sababu hospitali nimetoka ilikuwa mwezi wa 12 kwenye tarehe za mwanzoni mwanzoni. Na nilivyotoka hospitali ndio nilitoka na magongo mpaka dakika hii ninayo.
Daktari alikushauri nini sasa? Alisema kwamba utapona au yeye alisemaje?
Yeye alishauri kwamba nitapona, na hata nilivyorudi tu juzi hiyo tarehe 22 aliendelea kuni encourage tu kwamba endelea tutapona, na kama niandikia tarehe tena ya kurudi ambayo ni tarehe 12 ya mwezi wa 4, kwamba nirudi tena wakaendelee kunicheki.
Wewe binafsi ulikuwa unaonaje? Ulikuwa unaendelea vizuri kwamba ungeweza kupona au wewe mwenyewe ulikuwa unaonaje?
Nafikiri mpaka nimeamua hatua ya kuja huku, kwa jinsi nilivyokuwa najisikia mimi mwenyewe ni kama nilikuwa naona yani hakuna nani tegemeo lolote la kunani. Yani sikuwa naona kwamba kuna mabadiliko pamoja na kumezaji wa dawa, lakini bado maumivu nilikuwa nayasikia, yani kwamba hayapungui. Na ndio maana nikasema basi ngoja tukahudhuria hata kwa huyu mtumishi tujaribu kwa hii njia ya kuombewa.
Ndio. Baada sasa ya kufika hapa kwenye ukumbi huu wa Mkapa Conference Hall, wakati nabii akiwa anaomba, anaombea watu ambao hawezi kutembea, vile mwatembee, nini ambacho kilitokea kwako?
Wakati kwanza nilianza kuhudhuria hii semina tangia jana, kwa hiyo nilikuwa nimechelewa siku moja tangu pale walipoanza. Kwa hiyo jana nilivyotoka kule tu moja kwa moja nikaja nikaingia nikasikiliza yale nani, na baada ya ile somo la kuomba chanzo cha haya matatizo mara nyingine huwa ni pepo. Kwa hiyo na mimi nikafikiria hata ili tatizo langu linaweza kawa limesababishwa na nini? Na pepo. Kwa hiyo basi leo asubuhi nikawahi, kumbe nikawa hili tatizo nimelieleza kwa mtumishi mmoja hapa, mchungaji sijamfahamu jina ni nani. Nikajaribu kumueleza hili tatizo, naye akaendelea kuni encourage, akaambia bwana, unaweza hata usipone leo au kesho, lakini endelea kufanya nini? Kuomba, kwa sababu kama kimeshakuwa ni tatizo la muda mrefu linachukua siku nyingi tu. Kwa hiyo usije ukakata nini kwenye maombi. Kwa hiyo wakati tumeingia, wakati mtumishi anaomba hapa, Na kwa sababu yeye alikuwa ameshani encourage kwamba usije mawazo yako yote usije ukayapeleke kwenye maumivu, wewe mwangalie tu Yesu. Kwa hiyo hata mtumishi alipokuwa naomba hapa, nilijaribu tu mawazo kuyaondoa kwenye maumivu kwamba Yesu naomba unisaidie, Yesu naomba unisaidie. Na kweli mpaka pale anaposema okay, pigeni makofi mshukuru Yesu kwa uponyaji. Hebu fanya kile kitu ambacho ulitaka, uliona huwezi kufanya. Kwa hiyo nijaribu kufanya nini? Kupiga kama mark time hivi. Nikasimama nikapiga mark time, nikaona naweza, kwa sababu nilikuwa nikisimama nisingeweza kupiga mark time, nikawa ni nimenani. Kwa hiyo nikaona, nikaendelea tu kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Basi nikamwambia mke wangu, basi bwana, naona kidogo ni kama naweza kutembea bila nani. Kwa hiyo nichukulia ya magongo, basi tuende pale mbele.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa hauwezi kabisa kutembea bila kuachia ya magongo.
Bila magongo nilikuwa siwezi kutembea.
Na kama ungetembea nini ambacho kingetokea?
Kama
Ungetembea bila ya magongo, ulikuwa unaweza kupiga hatua hata moja bila kutumia magongo?
yani singewezekana, kwa sababu hata kuinuka kwenyewe ilikuwa nikiinuka lazima nitumie nini? Magongo, alafu nikae kwa muda kidogo ndo nianze kufanya nini? Kutembea kwa kutumia magongo. Lakini sasa nimejaribu kule nilikokuwa nimesimama mpaka kufika hapa, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi nitokea tangu nimefanyiwa hiyo operation.
Kwa hiyo wewe binafsi unaona sasa kwamba hii ni ajabu wa wewe kuachia magongo na kupiga hatua, kitu ambacho ulikuwa huwezi hapo nyuma. Unaona ni ajabu hii.
Naona ni ajabu na ni muujiza, na ni muujiza kweli kama mtumishi alivyosema. Ni muujiza kwa sababu nilikuwa na imani kwamba nikienda kuombewa Yesu anaweza. Na ndio hicho kitu kwamba kama jana sikupona, leo akasema kama hukupona jana basi leo utafanya nini? Kitu kikubwa ni nini? Imani. Na mimi nikaendelea kufanya nini? Kufanya imani. Na kweli nikaona ni ajabu, kitu ambacho kweli sikuweza kutegemea kutembea kutoka pale mpaka hapa. Ni ajabu kwa kweli.
Mpendwa mtazamaji, kama unaweza kuona, mzee anasema kwamba alikuwa hawezi kupiga hatua moja bila hizi fimbo alizoshikilia. Kwa anavyotembea namna hii, hii ni kuthibitisha kwamba huu ni muujiza ambao Yesu amefanya siku ya leo. Hakika sifa na utukufu vimrudie Kristo Yesu. Amen. Sasa unawaambiaje sasa watazamaji wanaokuangalia sasa?
Nawaambia kwa kweli tumwamini kwamba Yesu anaweza kila kitu. Na anaonyesha njia pasipo na njia. Kweli ukiamini yote yanawezekana.
Kuna watu ambao huwa hawaamini, wanasema mambo ya miujiza ni mambo ya uongo, walokole wanatunga. Wewe unaelezaje? Kwa sababu wewe umeshikilia hizi fimbo wakati ulikuwa hauwezi kutembea bila kuachia hizo fimbo. Unawaambiaje?
Hapana, yani kwa sababu limenitokea mimi, ninawaambia waamini tu kwa kweli, wala siseme ni uongo, kwa sababu mimi limenitokea. Inawezekana mimi mwanzoni nilikuwa na imani kwamba hivi vitu haviwezekani, lakini kumbe kwa imani ya Yesu vinawezekana.
Ndiyo.
Kweli nimetembea bila magongo kiasi ambacho ilikuwa haiwezekani kutembea bila magongo.
Kwa hiyo unawaambia waamini.
Waamini tu kwa kweli Yesu kwamba anaweza.
Amina.
Asante sana.
Ndio, jina lako unaitwa nani?
Shida si yote.
Mwenyeji wa wapi hapa Mbeya?
Mwenyeji wa hapa hapa Mbeya,
Sehemu gani?
Idunda, Ghana Magharibi.
Ndio, nini ambacho kilitokea kwako mpaka ukawa huwezi kutembea?
Tulikuwa kama ni kwenye kibarua hapa NSSF benki. Sasa kuna sefu ambalo lilitoka Dar es Salaam lilivishwa ndani ya boksi. Sasa tuliambiwa tufumue ndani ya boksi tuliingize katika chumba husika. Sasa lilitembea mle mle ndani ya boksi, kwa hiyo likaporomoka likaja kunitwanga hapa hapa kwenye mkanda wa kiuno. Kwa hiyo mguu wote ulikuwa unazunguka, wote ulikuwa unazunguka. Baada ya kunifikisha hospitali, wakanigonga pini ili ya kuvuta mishipa. Nimelazwa hospitali miezi miwili, tukaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa, sijatumia dawa zozote mpaka jana anakuja mke wangu Mama Baraka kuniambia kusema, bwana, nenda kumbi wa Mkapa.
Ndio, sasa Ni muda gani sasa toka umepata ya matatizo ya kupona hiyo dude ili mpaka ukashindwa kutembea? Ni muda gani umepita?
Mpaka sasa hivi hivi hapa, maana pale sisi Krismasi niko hospitali, mpaka mwaka mpya niko hospitali. Kwa hiyo sijaikalili zaidi miezi.
Kwa hiyo uliumia lini hasa mpaka ukashindwa kutembea? Lini ambapo uliumia?
Ni mwaka ya ndani mwaka 2012.
Kutoka mwaka jana ulipata matatizo haya kushindwa kutembea kutokana na kuangukiwa na kitu kizito. Kwa hiyo daktari alisema nini sasa ulipoenda hospitali?
Nikapigwa x-ray ikabaki hapo hapo ndani ya kompyuta. Mimi sikupata kuonyeshwa mpaka kwa dakika hizi.
Sasa baada ya kupata tatizo hili la kuangukiwa na kitu kizito, kwa hiyo tokea hapo ukashindwa kutembea kwa miguu yako mwenyewe,
Ndio
ukawa unatumia nini kutembea sasa?
nikawa natumia haya magongo. Baada ya kutumia haya magongo mpaka jana sasa naniambia mama watoto kwambia bwana nenda ukumbi wa Mkapa, uponyaji pale unaponywa. Leo kweli nimetoka Sokoine pale, nimefika mpaka hapa mnamo wa saa 10. Nilisimama kule, akaja mtumishi wa Mungu kunichukua kule moja kwa moja kuniweka katika kiti. Wakati anaendelea maombi, nikakuta kwanza mwili mwepesi na kunyanyuka ambapo nilikaa kwenye kiti, basi na kusogea mpaka hapa mbele.
Kwa baada ya kuja hapa sasa kwenye huu ukumbi Mkapa Conference Hall, wakati nabii anaomba, nini ambacho kilitokea kwako wakati anaombea watu matatizo yao? Nini ambacho kilitokea kwako?
Mwili kwanza nikajisikia mwepesi, na mazingira ambayo yalikuwa yananiuma kwanza nikawa siyasikii maumivu kama nilivyokuwa nayasikia awali. Kwani mpaka nikajisikia mwili mwepesi kunyanyuka kwenye kiti mpaka kujivuta kuja mpaka hapa mbele.
Kwa baada ya maombi sasa, wakati nabii anakuombea, ukasikia mwili ni mwepesi na maumivu ya maisha na ukaanza kutembea.
Ndiyo.
Kwa hiyo hivi unavyotembea bila hizi fimbo, wewe unaonaje? Unaona ni ajabu kutembea bila hizi fimbo?
Kwa kweli Mungu amefanya kazi yake. Kwa kweli Mungu awabariki. Maana kwanza kabisa sikutemegea kabisa kusema ndaziacha haya nikatembea mpaka hapa mbele. Sikutemegea kusema ndanyanyuka pale kwenye kiti ndatembea bila hizi fimbo kufika hapa mbele.
Jinsi unavyotembea hivi, unaona kwamba ni muujiza mkubwa sana ambao Mungu amekutendea siku ya leo.
Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Kwa kweli Mungu mkubwa. Aiwe.
Amin. Kwa hiyo unasema kwamba ulikuwa hauwezi kabisa kutembea bila haya magongo, yaani kama hujatia magongo hauwezi kabisa kutembea.
Nilikuwa sitembei,
Kwa baada ya maombi sasa hivi unatembea.
natembea.
Amina. Sasa nataka uzidishie watazamaji wanaokuangalia ili waamini kwamba Mungu yupo anafanya kazi hata leo. Mungu yupo anafanya kazi hata sasa. Kama nyakati za Biblia alivyokuwa anaponya watu, Yesu anaponya watu hata leo. Kama unaweza kumsikia ndugu huyu, alikuwa hawezi kutembea toka mwaka jana alipoangukiwa na kitu kizito maeneo ya hapa kiunoni, akavunjika mguu, akawa anatumia haya magongo kutembea. Bila haya magongo alikuwa hawezi kutembea. Lakini baada ya maombi sasa hivi anatembea, na umethibitisha mwenyewe, anaona kwamba ni ajabu. Sasa tunaomba athibitishe mbele ya macho yako kwamba hakika Yesu Kristo ni mtenda miujiza, hajabadilika hata leo. Sasa ndugu yangu, naomba sasa utembee uwadhihirishie watazamaji wanaokuangalia kwamba hakika Yesu hajabadilika mpaka leo anatenda muujiza. Pendwa mtazamaji, kama unaweza kuona Hakika huu ni muujiza wa kupita kawaida. Huyu ndugu alikuwa hawezi kutembea bila hayo magongo aliyoshikilia, lakini baada ya maombi, baada tu ya maombi kutoka kwa mtu wa Mungu nabii, unaweza kumwona amenyanyua magongo juu. Hii ni kudhihirisha kwamba Yesu Kristo ni mtenda muujiza, hajabadilika. Yale ambayo alikuwa anayafanya wakati wa Biblia, Kapernaum, Samaria, ameyatenda leo hapa kwenye mji huu wa Mbeya, kwenye ukumbi wa Mkapa Conference Hall. Hakika sifa na utukufu vimrudie Kristo Yesu, mtenda miujiza. Na wewe amini kwamba kwa Mungu hakuna umbali. Kama ambavyo Bwana amefanya kwa huyu ndugu, hata kwako atafanya. Amini, utakapoombewa na mtu wa Mungu nabii, hakika utapokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen.